Karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza mengi ya kimichezo. Tuko na Shabani Mpira Pesa hapa Magomeni katika tawi la Mpira Pesa. Tumekuja kuzungumza mengi yanayohusu michezo. Simba Sport Club tayari wameshafanya balaa lao huko mitandaoni, kumechafukwa. Baraka Msimu, Bakari Msimu tayari ni mnyama na amevaa uzi mwekundu na mweupe. Shabani, kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Mambo yanaenda burbur, wenyewe wanasema Bulbul kabisa, kwa sababu Furahi maana hizo fullback na hizo winga wa watu watakuwa damu.
Mambo ni bulbul. Furaha unyamani sio poa.
Ai ai ai. Chilambo, Kibabage, Msimu Libasi, Mpanzu Ahoua wote wako nje. Mligo yuko nje. Kapombe yuko nje.
Hii Simba, Hii Simba ndo ile Simba ambayo ilicheza na Sevilla.
Mimi sisemi mengi bwana. Tusubiri ligi ianze. Ligi ianze tuzione. Sababu kuna watu sasa hivi wanajifanya wanapamba. Ila mimi sina maneno mengi. Ila niwapongeze viongozi, wana jicho la kuona, na nimpongeze mwalimu. Najua hii yote ripoti ya mwalimu Steve Barker. Kaona vijana kazi wanaoifanya, niwapongeze. Niwaambie tu katika hili well done sana. Hao wametupa vitu tunavyo, yaani wametupa vitu tunavyovihitaji. Kama Kibabage peke yake watu walikuwa wanalala na viatu. Huku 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 Chilambo huku Msimu. Tusubiri tuone.
Skauti ya Simba ni kama imeshawaaminisha mashabiki wa Simba na wanachama ya kwamba tuko serious, hatujaja kuchekesha kwenye ligi ya NBC hadi kimataifa kuelekea msimu ujao.
Scout ya Simba iko vizuri, iko vizuri na iko vizuri kwa sababu wanamshirikisha mlengwa mwalimu Steve Barker kwamba nani anahitaji huduma yake na kwa wakati gani. Kwa hiyo nadhani viongozi na benchi la ufundi wanafuata mwalimu mkuu ambacho anachokihitaji. Ndio maana kuta hata wachezaji tunaowaleta ni wachezaji bora. Tumeona kwenye dirisha dogo mwalimu alivyokuja, alitoa ushauri kwamba kuna wachezaji hawastahili kucheza klabu yetu, then wengine kwa sababu wana mikataba watolewe mkopo, wengine kama kuna ofa zimekuja wauzwe. Waliuzwa wachezaji, lakini mashabiki tulilalamika sana, kama leo tunavyolalamika mwalimu kupendekeza Jibri Kasari kubaki, lakini matunda ya Jibri Kasari Steve Barker ndo anayajua. Sisi kazi yetu kutengenezewa na Steve Barker. Kwa hiyo tumeona baada ya kupendekeza wachezaji wachache Ahoua, hata kama baada ya kuletwa watu walibeza sana kwamba mchezaji kakaa mrefu, kakaa nje muda miezi minne mitano hajacheza, hawezi kutusaidia. Lakini nadhani sasa hivi baada ya kugusa pitch imezungumza, kila mtu sasa hivi anajua shughuli ya Ahoua. Kwa hiyo mwalimu baada ya kuondolewa wala akapendekeza watu wa kufanya nao kazi ili tumalize ligi kuanzia dirisha dogo. Hakuna hata mtu mmoja ambaye kaleta doubt kuna wachezaji ambao walipendekeza Steve Barker. Na mwenyewe alisema baada ya dirisha dogo, dirisha kubwa ndo atapendekeza watu wa kazi zaidi na kikosi chake ndo atakisuka. Kapendekeza Kevin Nashon, kashatua. Kapendekeza Nathaniel Chilambo, kashatua. Kapendekeza winga Bakari Msimu, winga Teleza, kashatua. Na bado tumeona vyuma vingine vinashuka airport pale kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi sina doubt na mapendekezo ya mwalimu Steve Barker, ila simalize maneno. Pishi na ndo inatoa maamuzi ya wachezaji wa Simba, ila sio wachambuzi wala watu wengine. Maana sajili zetu za Nathaniel Chilambo na kiungo wetu Nashon Naftali, kuna wachambuzi wamebeza, ila mimi niwaambie kama walibeza kwa Kibabage wakakubali, kama walibeza kwa Innocent Ahoua wakakubali, na hata hawa vile vile nadhani kwenye pichi basi kila mtu atakubali.
Kumbe nao uchambuzi umeusikia ule na umeutazama kabisa.
Wanabeza kwa sababu wanatumwa, wanatumika. Ujue wanatumika. Mimi nikwambie kitu, mwalimu Steve Barker ana jicho la kuona. Ndio maana hata leo kamtengeneza kijana wetu Bashiru Kibailo, anacheza fullback namba 3, anatwanga winga, na kazi anayoifanya nadhani kila mtu anaona. Katengeneza Vedastus Masinde. Kila mtu ana doubt Masinde akicheza. Katengeneza Mbegu, kila mtu anaona Mbegu akicheza ana hofu. Kwa hiyo hata vijana anawapendekeza, apendekeze kwa sababu ya miemko, anapendekeza kwa sababu vijana ambao watakuja kusaidia klabu yetu. Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi, katika sajili hizi tatu za vijana wenye uwezo wa kutumikia logo ya klabu ya Simba, niwaambie tu well done sana, wamefanya vizuri.
Shabani, mchezaji wa tatu anatambulishwa ni mzawa. Pengine kuna siri gani kati ya Simba na wazawa? Na naona tumekuja kivingine zaidi tulizoea hapa. Akitoka mzawa anakuja mgeni, akitoka mgeni anakuja mzawa. Kuna kitu gani ambacho kinatengenezwa kwenye klabu ya Simba?
Kuna wazawa walikuwepo, walipewa nafasi, wameshindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo kama wameshindwa kutumia nafasi, wanakuja wazawa wengine waje kutumia nafasi. Ila mimi niwasihi Kevin Nashon, Naftali, Lone Modo wa David Naftali, beki kisiki wa klabu ya Simba. Labda vizazi vya sasa wamjui David Naftali, mwamba kweli kweli, huyo mtu hatari huyo. Na nadhani David Kama kajua kijana kashaingia pale role model wake, basi na uhakika kafurahi sana. David Naftali alifanya kazi iliyotukuka. Baada ya miaka kadhaa Mbeya hatujapata matokeo, David Naftali anatupa goli dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo ni beki ambaye aliotukuka. Kwa hiyo role model wake Kevin Nashon Naftali ametua. Lakini ni msii Nathaniel Chilambo, na yeye ni kijana mdogo lakini kapambana, nimeona kacheza kwenye timu ngumu ambayo kupata nafasi Azam, lakini kwa anacheza na anafanya vizuri. Lakini leo nimeona Bakari Msimu. Ni wasii vijana waje Simba wafanye kazi ya mpira. Starehe hazipiti, starehe bado zipo tu, tumezaliwa tumezikuta. Mimi na wasii vijana tunawapenda, wafanye kazi iliyotukuka, wasiige vitu ambavyo wao haviwahusu. Wajue klabu ya Simba wamewasajili kwa sababu ya kutumikia ndani ya pitch dakika 90. Starehe zinakuwepo na mambo mengine ya nasa inakuwepo. Wafanye kazi yetu iliyotukuka na tuwaambie tutawasapoti, na watakapofanya vizuri basi tutawaimba kama sasa hivi anavyoimba Lipasa Gay au Elie Mpanzu au Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo na wao wakifanya kazi iliyotukuka tutawaimba.
Tumeona mchezaji Chilambo, baadhi ya watu wameshaanza kumbeza ya kwamba hajapata nafasi nyingi Azam FC. Amekuja Simba kufanya nini? Shabani, ni kama ameshaanza kubeza mapema hivi.
Wachezaji ambao wao wanaona hawana nafasi kwetu ndo wanakuwa bora kwa sababu tuna mwalimu bora. Inategemea walikotokea mwalimu alikuwa wa staili gani, alikuwa anawafundisha lini. Nimekupa mfano leo kijana Bashiru, watu walimbeza, walisema hawezi kucheza ndani ya Elie Mpanzu, Innocent Aula na Alibase Agei, lakini time Bashiru Kibailo anacheza na anatupa mafanikio klabu ya Simba. Tumeona mechi ya mwisho ameanza akiwa kama fullback namba 3. Baadaye akaingia Mligo, yeye akapanda akawa winga. Na mechi imeisha amekuwa mchezaji bora wa mechi. Hayo matunda ya mwalimu Steve Barker. Kwa hiyo hata hawa vijana, si Chilambo alikuwa acheze Azam. Leo Kibabage alikotokea alikuwa haanzi, watu walikuwa wanamdharau. Lakini leo Kibabage haanzi mpaka timu ya taifa Tanzania kaitwa. Inategemea na mwalimu uliokuwa naye. Mimi niwaambie tu watu watulie, mwalimu Steve Barker, wachezaji wote wenye vipaji na wakijielewa wataanza na watakuwa bora. Mwalimu Steve Barker anatutengenezea squad ya timu ya taifa ya Tanzania kwenye AFCON, kwenye AFCON ya 27. Kwa hiyo leo hamna alotegemea kwamba Mbegu na Masinde kuna siku Roshaini au Ismail Tule ataanzia nje, lakini wanakaa benchi na wanaanza wale vijana. Tumeona mechi yetu ya mwisho muhimu ambayo inawezekana lolote lingetokea Simba wangekuwa bingwa, kwa sababu mechi ya mwisho dhidi ya KMC ilikuwa inaenda kuamua mechi. Kwa hiyo mwalimu aliwaamini Vedastus Masinde na Mbegu wakatwanga mechi dhidi ya KMC. Hawakumaliza. Lakini waliokuwa nje ambao hawajui mpira wa kulani, mwisho wa siku je, zile beki zilienda kuruhusu? Sasa mimi niwaambie wasubiri kazi ya mwalimu Steve Barker, mwalimu aliyotukuka na anajua nani na nani aende kutumikia wapi, na Simba tuweze kupata mafanikio.
Pengine baada ya miwili Simba itaingia, itakuwa ni miongoni mwa timu ambayo inadhalisha wachezaji wengi kwenye timu za taifa. Maana hapa ameimbwa Azam FC ni kama moja ya klabu ambayo inachezesha wazawa wengi sana kuliko wachezaji wa kigeni. Tegemeo hilo kwa Simba kutokana na kocha Steve Barker kupendekeza baadhi ya wachezaji kwenda Simba.
Yes, na ndo mategemeo na ndo mipango ya klabu ya Simba kuhakikisha wanawalea vijana vizuri na wanawapa vile kitu kinachotakiwa ili kiwango chao kiwe kikubwa, wasaidie klabu ya Simba then wasaidie nchi yetu ya Tanzania. Leo hamna mtu asiyomuimba Mbwana Ali Samatta, hakuna. Lakini zao la klabu ya Simba ambayo linazungumzwa ligi 1 France, zao la klabu ya Simba, na amefanya kazi iliyotukuka klabu ya Simba mpaka akaenda kutoboa akafika kule aliko. Kwa hiyo hata wakina Msimu watu watasema, hata wakina viungo, wakina nani ni, nani, da, yule nani Kevin Nashon Naftali, watu watabeza, lakini mwisho wa siku mchezaji anapocheza azungumziwi mdomoni, anazungumziwa kwenye pitch. Tutaona kazi ya Naftali Nashon, lakini baada ya hapo tutaona kazi ya Nathaniel Chilambo, kazi yake kama tunavyoona leo kazi ya Dickson Kibabage na Mligo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana walikuwa wamesema Mligo sio lolote, lakini tunaona Mligo leo anaenda vizuri. Leo Mligo akiitwa timu ya taifa kuna mtu atabeza. Leo kuna mtu Mbegu akiitwa timu ya taifa kuna mtu atabeza. Kwa hiyo mwalimu Steve Barker anajua kuwatengeneza, na tuwaambie tu Tunaomba ligi ianze tarehe 12, tuna ngao ya jamii, tarehe 16 tuna mechi dhidi ya Kagera.
Tarehe 8.
Watarajie furaha. Tarehe 8 siku ya starehe. Siku ya starehe. Picnic ya klabu ya Simba, Simba Day, tamasha kubwa, na si ndo waanzilishi wa hilo tamasha. Watu wataenza pale uwanja wa Uhuru, sijui wapo walipopanga kina jua Uhuru, tutaenda kupata raha na starehe yote kupitia kwa wao vijana, ila tarehe 12 sasa ndo utajua kama je mchezaji yule aliyosajiliwa watu walisajili kwa comedian au vipi, kwa sababu nimeona kuna upande wa pili watu timu ya taifa ya Zanzibar bado wachezaji watatu tu ikamiliki. Bado watatu tu washakuwa na wachezaji wanane.
Wengine wanakuja kuleta tishio hapa.
Vizuri, vizuri, sisi tunataka tishio lao.
Wanachuga pale.
Tunawaona waje kuleta tishio. Waje walete tishio. Sisi tunataka walete tishio. Ujue sisi Simba tuna vijana ambao vipaji vyao viko juu sana. Na malengo na target ya klabu ya Simba tumeona kwenye dirisha hili. Ofa zimekuja mezani. Wao kuna mchezaji wote wamepata ofa baada ya kumaliza ligi. Wanawapeleka mikopo wakina Alassane Kouma, wakina Musa Balakonte, wakina kwa wanawapeleka mikopo.
Pengine wana ofa zinakuja lakini hawatangazi Shabani.
Hamna kitu kama hiko. Wanapopenda sifa wale wangekuwa shatangaza. Sisi tuna ofa, tukatai sisi. Tuna ofa ya Libasa Gay, tuna ofa ya Innocent Yaula, tukatai sisi.
Na kuna zandani nasema Selemani Mwalimu alitakiwa kwenye vilabu vikubwa hivi viwili mnavyoshindana navyo hapa Tanzania, lakini mwenyewe akaichagua Simba na mawakala wake pia walichagua pia Simba ambaye anapendekeza yeye mwenyewe. Amevikana hivyo vilabu Shabani.
Wachezaji wakubwa hawezi kumaliza ligi wasipate ofa. Sio kweli. Yaani kwenye timu haiwezekani mna wachezaji 30 zisije ofa hata za wachezaji watatu. Basi hiyo timu yenu zero plane. Hamna kitu. Yaani klabu ambayo ina wachezaji ambao hamna kitu. Wao ndio maana nimekuuliza, ushasikia kwenye timu yao kuna ofa? Hakuna. Izidi sipungue wanaenda kuchukua Chuga. Chuga hiyo, Chuga amechukua Chuga kwa sababu ya nyimbo.
Mbona kama amekukosha hiyo?
Si wenyewe wamesema kwa sababu alimpiga matobo Zimbwe. Alimlisha sana nyasi Zimbwe, ndio maana wamechukua. Wakamwona anafaa. Timu yake nusu ishuke daraja. Na yeye akiwa ndani, au uongo?
Kitu gani umejifundisha Shabani kutokana na mwanzo? Kuna baadhi ya wachezaji mlikuwa mnawabeza, lakini Steve Barker amewaprove kwamba kila mchezaji ana nafasi ya kuonyesha kiwango chake na kila mchezaji ni bora, akija klabu ya Simba atafanya vizuri kuelekea huu usajili ambao unafanya.
Jicho la kuona. Jicho la kuona. Mimi niseme Simba wana scout ya jicho la kuona. Ndio maana hata vipaji toka enzi hizo tunaona. Tunaona vipaji wakina Hussein Amani Masha, wakina George Magere Masatu, wakina Idi Pazi, wakina Mohamed Mwameja enzi hizo, wakati watu wengine hawajui. Sawa sio bwana? Yaani viungo wale waongo waongo wale wote wanakuwa Simba, wakina Alphonse Modest, tumeona wakina Uncle Tom Thomas Kipese, watu hatari ambao toka enzi hizo watu wamekuwa hatari. Lakini ukiacha hivyo kuna kizazi kilichokuja hapa mwaka 2000. Tumeona kina Mbwana Ali Samatta leo anacheza ligi 1 France. Sawa? Hao wote vizazi vya jicho la kuona la Simba. Lakini hata hivyo watu bado wanazidi kuzalisha watu. Umeelewa bwana? Hii leo tunaona leo wanatengenezwa leo wakina Mbegu, tumesikia ofa zimekuja kutoka nje. Tumeona kina Vedastus Masinde, nani alikuwa anamjua Masinde? Lakini hao hivyo vipaji vyote kwa sababu Simba toka hizi hizo wana jicho la kuona. Kama tulivyokuwa na jicho la kuona la kujua kwamba klabu yetu Kariakoo Dar es Salaam na itakuwa mjini. Klabu yetu iko Dar es Salaam. Sababu jamaa hawana jicho la kuona, wameweka klabu kwenye maji machafu huko. Kwa hiyo si jicho la kuona toka enzi hizo tuna jicho la kuona.
Kwa sababu nataka uniambie pale palikuwa na msitu pale Kariakoo, lakini mkaona mbeleni patakuja kuwa mjini.
Tumeona kwa sababu watu wana jicho la kuona toka wazee wetu wanaona. Yaani tuna jicho la kuona, ndio maana mpaka leo unaona watu wa Simba wana jicho la kuona. Si umeona Mpira Pesa iko wapi?
Kwa Magomeni.
Jicho la kuona hili Dar es Salaam. Kwa nini isiwe Kisemvule? Mpira Pesa haiwezi kuwa Kisemvule.
Kwa mpira pesa na inatumika pesa.
Kwa sababu iko Dar es Salaam. Klabu ya Simba iko Dar es Salaam. Huwezi kufika Dar es Salaam kama hujapiga picha round about ya shule ya Uhuru au klabu ya Simba. Kuna mtu anasema hajapiga picha Jangwani akapagawa. Sehemu ambayo hata sasa hivi ukitaka kuchimba dawa unachimba. Unategemea dawa gani wewe unataka kuchimba? Sasa unaona wewe wazee wetu hawana jicho la kuona. Kwa nini na sisi wengine tusiwe na jicho la kuona?
Shabani, la mwisho, umemzungumzia Mbwana Ally Samatta, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita klabu ya Simba, sasa hivi yuko Ligi 1. Samatta haimbwi sana kama wachezaji wengine ambao wametengeneza historia kubwa sana kwa timu ya taifa Tanzania, lakini pia kwenye baadhi ya vilabu ambavyo wamepita. Shida inakuwa nini?
Mimi nadhani kuna baadhi ya watu tu hawaelewi mchango wa Samatta.
Lakini Mbwana Samatta mi binafsi namheshimu kwa sababu ni mchezaji ambaye hata Moise Katumbi anamuona TP Mazembe, sio alimuona kwa sababu tulimsifia sisi, alimuona kwenye pitch. Aliwatesa sana Mazembe wenye quality ya Mazembe, sio Mazembe hawa wale wakuta watu wanajipigia pigia, Mazembe yenye quality ya Mazembe. Kwa hiyo Mbwana Samatta ni mchezaji ambaye wa mfano na ni mfano wa kuigwa. Sina hakika na sijui kama rekodi zinasema kama kuna mchezaji mzao wa Tanzania ashacheza Ligi 1. Sina hakika. Nisizungumze mengi sababu kuna wakulungwa. Lakini mchezaji Mbwana Ali Samatta yuko Ligi 1 na ni kapteni ambaye kaipa mafanikio timu ya taifa ya Tanzania. Mimi binafsi simzungumzii mwingine, na mheshimu Mbwana Ali Samatta.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.
Wewe Shabani Mpira Pesa ambao tumezungumza mengi mengi sana kumhusu Bakari Msimu, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wametambulishwa na klabu ya Simba kwamba ni moto wa kuotea mbali msimu ujao wanafanya makubwa sana. Nakwambia wanaanza kwenye sherehe ya Simba Day au ni waanzilishi wa haya matamasha ya vilabu, lakini pia wanaendelea kuwashangaza watu. Kama msimu jana uliona vile Ahmed Ally ameingia na kituko kile, basi utarajie makubwa sana tarehe 8. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakari.